Ebana, sisi ndio kina CC, sisi ndio wale tunakaa tunatafakari namna gani vitu vikali vinakufikia mjengoni. Na leo nimekuja na mchongo huu hapa, najua utakupendeza tu. Kama unasumbukaga kumpata msanii wako kwenye key, unasumbuka namna gani msanii wako yani anaimba na kutesa akili kwamba namna gani utampata kwenye key. Oyae, tumbua huo mjicho. Yaani leo tumbua huo mjicho, tega huo msikio, kwa sababu leo nakwenda kufix kabisa ile tatizo. Niite Obedi Zekila, ukiona unasumbuka sana niite Zekila peke yake inatosha. Na leo nimekuja na mchongo huu hapa, ni kwamba napiga biti mwanzo mwisho mpaka ambapo tutakwenda kuishia. Yeah, mpaka video yetu itakapokwenda kuishia ndio na sisi tutaishia hapo hapo. Hebu kwanza tuisikilize vocal kabla hatujaanza chochote. Tusikilize kwanza vocal ya mwimbaji wetu.
Yesu kwangu si gaidi, Yesu kwangu si jambazi, Yesu kwangu si gaidi, Yesu kwangu si jambazi. Yeye ni rafiki mwema, nikimuita naitika. Yesu kwangu rafiki mwema, nikimuita naitika.
Oye, vocal ya mwimbaji wetu ndio kama hivyo. Aliimba akamaliza akatembea kabisa. Kwa hiyo hii ndio tutaanza kuipigia leo biti. Kabla hujaanza kupiga, kwanza natakiwa kujua kwamba mwimbaji wangu kaimba biti ya namna gani. Kwa haraka haraka hapo yuko ameimba rumba. Haina hata ngojela, haina mapambo na nini, ni rumba tayari. Kwa kitu ambacho hapo unakwenda ukifanya, utafungua follow yako. Follow yako utafungua namna hii, utakuja hapa kwenye speed, kwenye tempo hapa, utaiplay audio yako huku nje.
Yesu
Utakapoiplay audio utarudi kwenye FL kwenda kutafuta kwanza speed ambayo mwimbaji ameitumia.
kwangu si gaidi, Yesu kwangu si jambazi, Yesu kwangu si gaidi, Yesu kwangu si jambazi. Yeye ni rafiki mwema, nikimu
Utakapogonga gonga, ukiona gonga gonga hapa mwimbaji wako anaimba, unamfuata, unagonga unagonga, yani speed ambayo itakuwa inajirudia rudia sana hapa, basi hiyo ndio speed ambayo mwimbaji wako ametumia. Kama itasoma hapa 72, kama mimi nilivyosoma hivi 72. Kwa hiyo kuwa na uhakika kabisa kwamba mwimbaji wako ameimba tempo 72. Sasa baada ya kujua hivyo, utafungua hapa kwenye area yako ya kupangia vitu. Kisha utakuja uchukue hii audio. Utachukua audio yako utaiweka ndani ya FL. Na sio kwamba mwanangu unapoliweka ile audio lako kwamba litakuwa limenyoka moja kwa moja. Bado halijanyoka, kuna mchongo. Utasikiliza sasa kwamba wakati huo umewasha hii speed. Speed iwe imewaka moja kwa moja. Utasikiliza sasa kwamba vimeendana kweli na tempo.
Yesu kwangu si gaidi,
Mpaka hapo utakuja kugundua kwamba ni kitu chako na tempo haviendani, ni zero kabisa. Kwa hiyo utafanya hapa mchongo wa kusogeza sasa. Utakata hapa, futa tu namna hii, alafu hapa iache hapa hapa. Iwe hapo. Utaanza kuisogeza sasa hii audio yako mpaka ilingane na tempo yako. Bado ipo mbali. Inatakiwa ile tu mara mbili, ta ta Yesu kwangu, inyanyuke. Imewahi, rudisha mbele kidogo.
Yesu kwangu si gaidi, Yesu kwangu si jambazi.
Mpaka hapo mwenyewe nahisi umeona. Hata wewe mwenyewe umeona kwamba eti umeona, umesikia kwamba audio yako na tempo vimeendana. Kwa hiyo baada ya audio yako na tempo kuendana, hapa kitu kinachofuata ni kwamba tunamtafuta sasa mwimbaji kwenye kodi, sasa apatikane kwenye kodi huyu mwimbaji. Mpaka hapa tulipo tumepata speed. Speed ni 72. Kwa hiyo tunatakiwa tupate key sasa ya mwimbaji kwamba ameimba key gani sasa, na hapo ndio maproducer wengi panawatesa. Lakini tumbua msikio, jicho lako kaza, leo naenda kufix hii tatizo. Kwa hiyo hapa utachukua kinanda chako ambacho unakikubali. Mimi hapa vinanda vyangu vyote vimeloga, na hii kazi nilikuwa nataka niahirishe kutoa hii video, lakini nimeona tu ni kazi ya kianaume, nitatumia Purity peke yake kulingana na vinanda vingine vimefeli, yani hadi nipige window. Kwa hiyo nitatumia Purity peke yake. Utakuja ndani ya Purity hapa, utamsikiliza msanii wako sasa ameimbaje.
Huku unatafuta key ya mwimbaji wako hapa. Hamna ujanja, yani hapa hapa paka hapa. Mwimbaji kasha, yani kinanda kinaishaga. Usisumbuke sana, yani kinanda hapo kimeisha. Tutafute sasa key ya mwimbaji wetu.
Yesu kwangu si gaidi. Yesu kwangu si jambazi. Yesu kwangu si gaidi.
Hapo utakuwa unagonga gonga sasa.
Yesu kwangu si jambazi. Yeye ni rafiki mwema, nikimuita naitika. Yesu kwangu rafiki mwema, nikimuita.
Huyu mwimbaji kaimba C. Kaimba C jamani, hapa ndio ameimba. Kwa hiyo hii unaiweka hapa. Unaivuta kulingana ni ameimba rumba, kwa hiyo unaivuta.
Yesu kwangu si gaidi.
Unaipunguza, ni rumba hii hapa hapa hapa. Kwa hiyo ukishaipata tu hii moja, wewe umemaliza zingine zote. Kwa hiyo hii itakuwa inakuongoza, itakuongoza, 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 utazipata na zingine zote. Kwa mfano hii kilia te, nyenzake lazima te. Ni hapo nyenzake. Kwa hiyo ukifungua, ngoja kufungua.
Yesu kwangu si gaidi.
Unaona? Unaona mwimbaji wako unakuwa umeshampata tayari kwenye key.
Yesu kwangu si
Unaona? Kwa hiyo inayofuata kama hii imelia te, te, te. Kwa hiyo nyingine utaitafuta sasa. Hizi hapo key zetu. Key zetu ni hizi hapo. Sio kwamba kukalili, ni kwamba ni fanya mazoezi sana, mziki utakaa tu kichwani. Kwa hiyo nini? Kwa hiyo kama ni hii, ni imelia te, ile ikajibu te te. Kwa hiyo unaanzia sasa hizi hapa juu. Hebu tusikilize.
Yesu kwangu si gaidi.
Sio hiyo, tushushe chini.
Kwangu si gaidi.
Hii hapo. Kwa hiyo kama hapa ni mbili huku, kwa hiyo weka huku tatu. Hii hapa. Hebu tuone hapa.
Si gaidi.
Weka na huku chini. Mpaka hapa kodi ya msanii wetu tunakuwa tumeshampata kwamba msanii wetu ameimbia wapi. Mpaka hapa tayari msanii wetu alipoimbia tumepapata. Ni hapa.
Yesu kwangu si gaidi.
Si unaona? Ngoja turefushe huku uelewe. Ngoja turefushe hapa, irudishe tu hapa. Umeshapapata tayari hapo, rudisha. Turefushe sasa hapa ili naye ambaye unajifunza uelewe kwamba tumempata kweli. Huyu hapa mwimbaji wetu tayari ameshakamatwa. Kodi yake ndio hiyo.
Yesu kwangu si gaidi. Yesu kwangu si jambazi. Yesu kwangu si gaidi. Yesu kwangu si jambazi. Yeye ni rafiki mwema, nikimuita naitika. Yesu kwangu rafiki mwema, nikimuita naitika.
Si unaona kitu chenyewe hiki hapo? Tunakuwa tumeshampata kabisa mwimbaji wetu. Sasa hapa kitu kinachoenda kufuata hapa, tutengeneze gitaa. Hapa tutengeneze sasa gitaa letu ambalo litaimba na mwimbaji wetu. Nimesema natumia Purity peke yake kwa sababu vinanda vyangu vingine vimezingua. Ngoja tutengeneze gitaa letu sasa hapa. Tutumie hata hii hapa gitaa ya kwanza hii. Hata hiyo inatosha. Sasa hapa tupige kitu ding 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 ding. Tupige kitu kana kolia hivyo kulingana na msanii wetu.
Yesu kwangu si gaidi.
Anakasikia yako. Kwa hiyo haka tukopie na hapa mbele. Kwambe wewe ambaye hujui kukopi, unabonyeza control, bonyeza control jumla, bonyeza B jumla, hapo unakuwa una copy namna hiyo. Tunaendelea, sikiliza sasa.
Yesu kwangu si gaidi.
Kwa hiyo hivi Tutakopi tena. Tukopi tena tushushie na huku chini. Kwa hiyo hiki tutashusha hapa. Haya. Hiki nacho tutaleta hapa na hiki tutaleta hapa, hiki tutaleta hapa. Tunakuwa tumemaliza kutengeneza gitaa yetu. Sikiliza.
Yesu kwangu si gaidi, Yesu kwangu si jambazi, Yesu kwangu si gaidi, Yesu kwangu si jambazi.
Oya, si unasikia time mwenyewe tunaenda. Tunazidi kuchana maimbi. Ibrahim Gara, Mwanza, Kagera, Tanzania. Wacha we. Tuendelee hapa, tutengeneze kilege fulani. Naenda fasta fasta ili video yetu isiwe ndefu sana. Likaja likakuchosha ukasema, amefundisha sana. Fundisha sana, usifundishe na wewe sasa. Haya, hapa tutengeneze kama kilege fulani kiwe kinajibu sasa. Din din din. Kinawasaidia. Kiwe kinawasaidia kilege fulani. Tuweke hapa kilege fulani hapa na hapa na hapa. Sio chawi, afu sio kazi sana. Usifanye mavitu mengi sana, unajipotezea muda. Fanya kidogo tu.
Yesu kwangu si jambazi, yeye ni rafiki mwema, nikimuita naitika. Yesu kwangu rafiki mwema.
Umesikia hiyo mzee? Sasa kama tumefikisha kufanya hivyo, tuweke hiki kitu fulani kiwe nende nende kanajibu kwa kule ndani. So kidogo nina kikohozi, tuvumiliane. Nina kikohozi hapa kidogo, tuvumiliane. Ngoja. Kwa tutumie tu hata hii. Kwa tunaelekezana, wewe unaweza kufanya kitu kizuri zaidi. Kipo kiwe kinajibu.
Yesu kwangu rafiki mwema, nikimuita naitika. Yesu kwangu si gaidi, Yesu kwangu si jambazi,
Hebu tukiweke kiwe kinapigia hapa.
Yesu kwangu si gaidi, Yesu kwangu si jambazi. Yeye ni rafiki mwema, nikimuita naitika. Yesu kwangu rafiki mwema, nikimuita naitika. Yesu
Kama hivyo tunazidi kusonga mbele. Kwa hivi unaweza kupunguza tu kidogo, ukapunguza na kodi yako kidogo ili sijae sana, itakuwa tena too much. Hapa tuta clone hivi, then njoo hapa kwenye string, chukua hapa string namba 1 hii. Haya, copy sasa hii kodi yako, paste humu ili ilie na string sasa.
kwangu si gaidi, Yesu kwangu si jambazi, Yesu kwangu si gaidi, Yesu kwangu si jambazi.
Punguza kidogo sauti.
Yeye ni rafiki mwema, nikimuita naitika.
Umesikia hiyo? Kwa hiyo yaani unakuwa ni kidogo sana, alafu unakuwa umetisha kinoma sana. Sasa hapa njoo tuje kwenye snare sasa. Tuje kwenye snare zetu. Tumie hii hii. Tunatumia hii tu na nili. Au hebu ngoja tuangalie sample kama zinafanya kazi, maana mambo yamesharoga huku, yani hakueleweki, kumechafuka. Kumechafuka kinoma noma. Snare zinakubali, basi snare ngoja tuzitumie. Tafuta snare yako ambayo inalia vizuri. Tutumie hata hii kwa mafunzo. Tengeneza sasa snare yako hapa. Hapa kulingana na mwimbaji wako.
Yesu kwangu si gaidi.
Mimi hapo naweza nikapiga hivi.
Yesu kwangu si jambazi. Yesu kwangu si jambazi. Yesu kwangu si gaidi. Yesu kwangu si jambazi. Yeye ni rafiki mwema, nikimuita naitika. Yesu kwangu rafiki mwema,
Umesikia hiyo? Kitu kinaendelea kuja kabisa, yani kinakuja kabisa, kinakuja kabisa, kinakuja. Sasa sine unaweza ukaweka ngapi ngapi, lakini mimi kwa mafunzo na kuacha hapo hapo kulingana na muda wangu na sepa hivyo. Haya, utachukua kiki. Kiki, tafuta kiki nao bonda angalau ina bonda hata kama ni hizi za nandi. Ila vizuri unakuwa nazo kiki za rumba kabisa. Mimi ninazo, lakini kuzitafuta ni kazi sana na sample nyingi sana. Ngoja nikufundishie tu hizi. Ngoja tutumie tu hata hii. Ingia ndani, panga sasa kiki ambavyo unataka ziwe. Unaweza ukaweka tu ziende kwa mfatano. Ziende kwa mfatano ni wewe sasa kulingana utakavyopenda.
nikimuita naitika. Yesu kwangu si gaidi. Yesu kwangu si jambazi. Yesu kwangu si gaidi. Yesu kwangu,
Mimi naona mpaka hapo tunaweza tukatosha kuweka kiki, inaweza ikakaa tu hivyo full style. Tena tuchalaze bass. Hapa bado hatujaweka bass, ngoja tuweke na bass sasa. Na bass tutumie tu za umumu kwenye Purity. Purity unaweza kupiga kila kitu, sema kuwa na mavitanda mengi ni ujuaji tu, kwa kuwa unayo unatumia. Lakini Purity unaweza kufanya kila kitu na ukamaliza tu fresh kabisa. Tutafute bass hapa ambayo inaweza ikakunta vizuri. Watu waone ya gospel wanaipendaga sana. Ngoja tuitestie hii tuone. Kataa tutabadilisha. Na bass unaweza kupiga tu hivi. Unaweza kupiga tu hivi ukaja ukaweka na ukatisha. Yaani hapo tayari umeshatisha. Ngoja tusikie.
Yesu kwangu si jambazi. Yeye ni rafiki mwema, nikimuita naitika. Yesu kwangu rafiki mwema, nikimuita naitika. Yesu kwangu si gaidi. Yesu kwangu si jambazi.
Oya, unakuwa umetisha namna hiyo. Mambo usifanye mambo mengi. Alafu ngoja nikwambie, kushauri tu kitu. Mambo utakapopiga mengi ndio ambavyo yatakapomzuia msanii wako sasa, yani hataeleweka. So unaona hapo kama hapa mimi nimepiga vitu vichache tu, 1 2 3 4 5 6 7 8. Na ndio tumefika kwenye hali hiyo. Sasa wewe kayafanyange huko yavuruge, utakuja ushindwe kuya fix kwenye mixing ya vocal. Sasa hapa hivi vitu vyako kama unataka kuvitawanya unaweza ukatawanya. Sasa hapa bonyeza hapo tu tawanya namna hii, alafu kisha vitoe, vitakuwa umetoa tu hivi. Hapo unakuwa umetisha kabisa mshikaji wangu, bila kusumbuka wala nini wala nini. Haya, copy tu namna hii, toa itatusumbua hii. Then bonyeza control B kama nilivyokuambia, peleka mpaka mwimbaji wako sasa ambako beat ambako unataka likaishie, peleka hadi huko liishie sasa. Haya, hebu tusikilize sasa.
Yesu kwangu si gaidi. Yesu kwangu si jambazi. Yesu kwangu si gaidi. Yesu kwangu si jambazi. Yeye ni rafiki mwema, nikimuita.
Bana, mwenyewe unasikia tunatembea vizuri, yani mwimbaji wetu tumemfuata vizuri kabisa, ni mle mle. Sasa hapa ningepiga na lead, lakini sema muda wetu unaenda sana.
Muda wetu unaenda sana kulingana na muda. Hapa nilipofikia naona nitoshe. Hapa nimeshakupa mwangaza kabisa kwamba namna gani unaweza kumpata msanii wako kwenye key. Nikwambia kwamba unaingia tu huku na unaingia zako huku, umeshaweka kinanda chako, unamtafuta tu hapa. Mimi nilimpatia hapa. Unaweza ukampatia hapa, unaweza ukampatia huku, pote huko unaweza ukapata msanii wako alikoimbia. Na nimepiga vitu kama hivi hapo mwenyewe unaona. Kwa hiyo unaweza nikaishia hapa. Bye bye. Naitwa Obedi Zekila. Tukutane kwenye video zingine, tutaelekezana mambo mengine muhimu sana ambayo tunatakiwa kuyajua. Kidogo hiki tunapeana hivyo hivyo taratibu. Tusikilize mwimbaji wetu mpaka alipoishia, zeni nitafunga project yangu nimemaliza. Bye bye. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Comment kitu chochote ambacho unataka kujifunza hapo, na mimi nitakufundisha kwa upendo kabisa. Unayetaka kurekodi nyimbo, karibu Bukoli Record, tupo mkoani Geita huko. Tutarekodi vizuri tu kama hii kazi tumerekodi wenyewe. Ingawa bado hatujamaliza mambo ya mixing na nini, tutamalizia, tutaiupload kwenye channel yetu ya Bukoli Studio. Ukitaka kusikiliza nenda Bukoli Studio kasikilize. Bye bye.
Yesu kwangu si gaidi, Yesu kwangu si jambazi, Yesu kwangu si gaidi, Yesu kwangu si jambazi. Yeye ni rafiki mwema, nikimuita naitika. Yesu kwangu rafiki mwema, nikimuita naitika. Aloniponya wakati wa magonjwa unadhani ni nani? Ni Yesu. Alonifariji wakati wa huzuni unadhani ni nani? Ni Yesu. Aloniponya wakati wa magonjwa unadhani ni nani? Ni Yesu. Alonifariji wakati wa huzuni unadhani ni